Tuithamini sana Ekaristi Takatifu, tukimwabudu Yesu, tukimheshimu, tukimwamini na tukimtukuza kama Bwana na Mwokozi wetu. Yeye ametuachia katika Ekaristi sio tu mana kama waliokula Wayahudi jangwani, bali mwili wake na damu yake vinavyotolewa kwa ajili yetu. Kila tunapoadhimisha misa takatifu, tunatekeleza tena tendo la kuteswa na kufa na kufufuka kwa Kristo. Tunatekeleza sadaka ya Kristo ambayo ipo kwa ajili yetu. Napenda kualika tuiheshimu, tuithamini na tuielewe Ekaristi Takatifu. Tuipokee kwa heshima na ibada, na pia tuwavute wengine kwa Yesu kusudi wapate nao kuwa na uzima. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku maalum ambayo mmejitokeza kwa ajili ya uzinduzi, kwa ajili ya kubariki kikanisa cha maabudio. Bila shaka mnayo tayari kanisa hii ya parokia, kanisa kubwa, kanisa nzuri, lakini sio mara nyingi kanisa hii itakuwa wazi, kwa kuwa wako pia watu walio wakorofi ambao akifika kanisa hili akakuta kwamba altare ipo hapo imewekwa kitambaa, anaweza akanyanyuka na vitambaa akaondoka navyo akauze, walau ajifurahishe, au akakuta chochote kile akavuruga. Ndiyo maana kanisa hili mara nyingi linafungwa, ila kufungwa kwa kanisa kwa ajili ya kuhifadhi vilivyomo kusiwanyime ninyi fursa ya kumwendea Yesu wa Ekaristi, ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi, ya kumsikiliza Yesu wa Ekaristi, ya kumkimbilia na kuota joto la uwepo wake, joto la upendo wake. Napenda kuwashukuru na kuwapongeza kwa kujenga kanisa cha maabudio. Napenda kuwaalikeni mukitumie vizuri. Nendeni mbele ya Yesu wa Ekaristi katika masaa yatakayokuwa yamewekwa, kusudi muwe pamoja na Kristo. Mzungumze naye, mumsimulie yale yanayosibu katika maisha yenu, mumshirikishe furaha zenu, mahangaiko yenu, mumshirikishe ndoto zenu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ujenzi wa Goroto uligharimu shilingi milioni 51,269 na shilingi 800. Kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Maabudio tulipokea michango shilingi milioni 34,322,000 na shilingi 750 kutoka kwa waumini, na gharama zote za ujenzi zilikuwa shilingi 47,233,000 na shilingi 400. Nje ya pesa tulipokea vifaa halisi kutoka kwa waumini moja kwa moja kama ifuatavyo: nondo 100, saruji mifuko 150, tofali 200 na mchanga. Matumizi yetu hadi sasa ni shilingi 47,233,000 na shilingi 400, na tunadaiwa shilingi milioni 11,823,000. Jumla kuu ya jengo lote hadi sasa limegharimu milioni 98,503,000 na shilingi 200. Tunamshukuru sana Baba Paroko, Padre Emmanuel, Bwana Mdogo na jumuiya ya mapadre kwa kutuonyesha njia katika kufikia hatua ya kujenga kanisa hili